TV Updates.
Kazi inaendelea. Huduma za usafirishaji abiria na mizigo kwa njia ya maji kwa vyombo vya serikali chini ya kampuni ya huduma za meli zinaendelea. Hapa ni ziara ya kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Philemon Bagamilana akipita katika maeneo ya uzalishaji huu kwa kukutana na watendaji wanaoshughulika katika maeneo haya, lakini pia kutoa maelekezo ya nini kifanyike ili kuongeza tija na ufanisi wa kazi. Maeneo yaliyohusishwa katika ziara hii ni katika meli ya New Butiama hapa kazi tu, ambayo hutoa huduma zake kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe. New Victoria hapa kazi tu, meli ambayo hufanya safari zake kati ya Mwanza Bukoba kupitia bandari ya Kemondo, ambapo moja ya maelekezo hapa ni utendaji kazi unaozingatia muda wakati wa kuondoka na kufika, lakini pia kuona namna ya kutatua changamoto inayosababishwa wakati mwingine kuchelewa kuondoka kwa meli, hasa upande wa Kemondo pale ambapo shehena ya mizigo inapokuwa nyingi na kusababisha wakati mwingine meli kuchelewa kidogo kufika sehemu ya pili. Kawaida meli hufika saa 12:30 asubuhi. Katika shughuli za ujenzi na ukarabati wa meli nyingine za serikali ambazo husimamiwa na kampuni ya huduma za meli zinazoendelea kujengwa na kukarabatiwa.
Lengo la ziara ya kuja hapa kwenye eneo la mradi hapa Mwanza Kusini ilikuwa ni kuja kujionea maendeleo ya mradi. Sasa kama tunavyofahamu, kampuni yetu inatekeleza miradi ya maendeleo. Mradi ambao unaendelea kutekelezwa kwa sasa ni mradi wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo tunaona hapa nyuma, na nilikuwa na madhumuni mawili ya kuja huku: kuona kwanza matengenezo madogo ya meli ya abiria ya MV Clarias ambayo tumeona pale kwenye chelezo kingine ambacho kinajulikana kama floating dock, na sasa ni ujenzi wa meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu. Kwa ujumla tumeridhishwa na kazi inavyoendelea, na tumepata taarifa hapa leo kutoka meneja mradi na mjenzi kwamba leo hii inapandishwa bloku ya 17 ambayo ni hatua kubwa na umbo la meli linazidi kuonekana. Kwa hiyo kuhakikishia wananchi kwamba pesa ya serikali inaendelea kufanya kazi vizuri na meli inaendelea kujengwa, na matarajio yetu kwamba mwanzoni mwa mwaka ujao meli itakuwa imekamilika.
Ujenzi wa meli mpya iitwayo MV Mwanza hapa kazi tu na kurejea kwa meli ya MV Clarias kutaongeza idadi ya vyombo vya usafiri vinavyotoa huduma katika Ziwa Victoria na kuendelea kufanikisha lengo la serikali kwa wananchi wanaoishi katika ukanda huo wa Ziwa Victoria na kwingineko. Jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.